Ninatoa shukurani za dhati kwenu kwa mawazo mlionipa na pia wakuwa wavumilivu, ingawa changamoto za hapa na pale zimejitokeza, lakini ikiwa lengo ni kutaka kufahamu zaidi, sio lengo kudadisi ili kukinzana watu. Kwa hiyo ninakushukuruni sana, lakini pia nazidi kukuombeni wakati tunatengeneza taratibu hizi za kuhamia kwenye soko letu pale, kwa kipindi hiki tuendelee kuwa na subira, tusimtukane mtu, tusimsonye, tusimbeze wala kumdharau, hata kama miongoni mwetu mtu alikuwa hajaelewa hili jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawapa watu madaraja ya kufahamu, madaraja ya kutenda na vile madaraja katika uvumilivu wa mambo, ili tukiitana tena basi tufikie ile hatua ambayo tunatarajia kuiendeleza hapa tulipokuwa leo. Na miongoni mwa salamu tunazozitoa ni kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yupo mstari wa mbele kwanza kuhimiza maendeleo ndani ya taifa lake. Naona hata usingizi halali, sote tunasikia kwenye vyombo vya habari. Lakini pili, kero kama hizi za dhuluma za watu anazifanyia kazi usiku na mchana ili watu waweze kupata stahiki zao. Na moja ya stahiki katika soko letu lilichukuliwa kinyume na sheria. Mheshimiwa Amos Makalla kwa barua yake tunashukuru imekwenda pale wilayani, ingawa bado najua huyu dasi, mama huyu dasi katibu tawala ana majukumu, hatuwezi kumlaumu. Hapa katikati walikuwa na majukumu wote, sisi tumeyaona. Maanake Mheshimiwa Rais alikuwa hapa, walikuwa wanakwenda ziara mara hapa mara hapa, hajatulia ofisini. Lakini na imani akirudi ofisini kwa maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba Mama Dasi atakaa na sisi kuziangalia changamoto zetu ndio kama hizi na kuzitatua kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyoelekeza, kisha majibu yao yale mwafaka yarudi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini moja ya changamoto kubwa ni hizi za pale sokoni. Nadhani barua pia itamlenga kuambatana na hilo, miongoni mwa changamoto kwamba wenyewe wazee wetu tunavyowaona wamechoka kwa kupata senti hakuna, isipokuwa haki yao iko pale sokoni. Toka imeponwa kipindi kile mpaka leo bado inashikiliwa mikononi mwa watu. Kizingizio manispaa, lakini si kweli, sio manispaa. Tungeweza kuwataja wote wanayefanya uhalifu pale sokoni, lakini itosheke tu kusema kwamba tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa imetupatia, na sisi tunaomba utaratibu ili tukakae pale, tutafuata ngazi zote za kimaelekezo, tukakae kwenye soko letu ili wazee wangu mpate kula jasho lenu kama mlivyopewa kipindi kile, badala ya jasho vijana wenye nguvu wanakwenda kula mali za dhuluma. Ili stahili nyinyi ndio mpate kama wazazi wao, wanakula wao vijana. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo kweli hali hii imerudi. Lakini mwisho nimalize kwa wajumbe wangu na nyinyi wafanya biashara, tumevumilia vya kutosha katika kudai haki zetu. Hakuna aliyesonya, hakuna aliyetukana, hakuna aliyetaka kupigana, bali wote mlifanya nidhamu ya hali ya juu kwa mwenyekiti wenu kuonyesha kwamba kazi anayefanya mna imani naye. Mpaka leo linafikia swala hili. Kwa hiyo nakuombeni tena, msichoke. Subira hii, heshima, mapenzi mazuri yaendelee mpaka pale mali zetu tumezikamata mkononi Na tunaziendeleza vile inavyotakiwa. Chama sio mchezo, chama ni sauti. Mali zote zimerudi kupitia chama. Tungekuwa sisi tu tumeenda, huyu angeongea lake, yule angeongea lake, huyu angeongea hivi, tungeweza kukosa haki zetu. Lakini sote tumetumia spika ya mwenyekiti kupitia chama, kweli mali zetu zimerudi. Kwa hiyo sasa hatujaingia sokoni bado rasmi kuanza shughuli zetu. Nina imani wakati wote kuanzia sasa tutaingia pale. Tukiingia pale nidhamu hii ikaendelee, tukajua hiki ni chama, huyu ni mwenyekiti, huyu ni katibu, huyu ni mweka hazina, hawa ni wajumbe ambao wanatoa miongozo ya utendaji wa shughuli za pale. Kwa hiyo sote tuwape imani, nia na upendo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kikao ambacho kimefanyika siku ya leo kilichoitishwa na mwenyekiti wetu Mzee Hamisi Makeo. Tunamshukuru kwa jitihada ambazo amezifanya kutupigania.
Kwa kweli tunashukuru sana. Tunashukuru kwanza viongozi wetu waliokuwa juu kwa swala letu jinsi walivyotusaidia na mwenyekiti wetu kwa maelezo aliyotupa leo na tunayoshuhudia, tunashukuru sana. Maanake tulikuwa na matatizo makubwa kuhusu jambo letu, jambo letu lishakaa sawa, tumerudishiwa mali zetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa yote yaliyotokea, ila tunamshukuru Mungu kawezesha mali zetu zimerudi.